Bambam, ni wakati mwafaka wa mduara. Wiki imekuwa kuu na makuu yake. Moja ni kwamba bunge la kaunti ya Mombasa linataka hatua za haraka na za dharura kuchukuliwa ili kuokoa senene senene ya hospitali ya Makadara, ama ifuate mkondo wa Nairobi ipelekwe katika usimamizi wa serikali kuu. Lakini wakazi wameshikwa na homa waliposikia habari hizo. Hilo ni moja. La pili ni kwamba DCI inafanya uchunguzi wa hospitali 8 ambazo zimehusishwa na njama mpya ya ulaghai wa SHA. Wakenya wanalia, eh? Haya, la tatu ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeandaa chaguzi ndogo Isiolo Kusini, wadi za Muminji pamoja na Evurore pamoja na wadi za Kabras Magharibi huko Kakamega. Nasikia watu wamejitokeza ndondondo, hata si chururu. Haya, la nne ni kwamba Wakenya wako roho mkononi baada ya ujio mpya wa magenge ya wahalifu ambayo yanatumia pikipiki kuwapora na hata kuwakatakata panga. Msanii Jimmy Gait na mwanahabari wa NMG Evans Habil Kweyu ni manusura kutokana na hilo. Haya ndo makuu ya wiki hii, na kama kawaida tunasema mduara unaanza sasa.
I am the SG of ODM. There's no one who can kick us out of the party.
The Deputy Secretary General, Honorable me,
Catherine Omanyo.
yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Honorable me, karibu sana. Karibu Mheshimiwa Catherine Omanyo, ni mwakilishi wa kike kaunti ya Busia, lakini alivyojitaja pale amejitaja kama kaimu katibu mkuu wa ODM. Karibu sana Mheshimiwa Anne Kananu.
Asante sana.
Baada ya kushikilia ugavana katika kaunti ya Nairobi kwa mwaka mmoja, unasema bado nipo, msinisahau.
Asante.
Karibuni kwenye mduara. Kutokana na kauli ile pale amezungumza Edwin Sifuna kwamba mimi ndo katibu, na wewe ukasema mimi ndiye anashikilia. Wewe ni nani? Ni naibu katibu mkuu, katibu mkuu, kaimu katibu mkuu, wewe ni nani?
Kaimu katibu mkuu.
Ehe, kwa mujibu wa mwongozo upi?
Wajua kila mahali kuna jinsi mambo yanaendeshwa. Na kukiwa na shida fulani, kuna jinsi adhabu ukabidhiwa. Katika chama chetu kuna mambo ambayo hayakuenda sambamba na ilimhusu aliyekuwa katibu mkuu. Kwa hivyo akaambiwa akae kando kidogo, hajafukuzwa. Na ukikaa kando kidogo, kitu muhimu ni lazima yale yaliyopangwa kufanywa yaendelee. Hatuwezi simamisha kila kitu tukingoja mtu mmoja ajielewe.
Naam.
Kwa hivyo
Unasema hajielewi kwa sasa,
kwa sababu ukiwa we ni katibu mkuu unawakilisha chama, unasemezana au unabeba yale ambayo chama kimepitisha. Chako ni kupatiana party position. Ukiwa na mambo yako kama wewe, hayo unayafanya kando na chama, lakini unawakilisha chama.
Mambo yake kama yapi ambayo yalikuwa yake binafsi yakavuruga chama huyu bwana Sifuna?
Mwenyewe amesema mara mingi kwamba chochote ambacho kitatengwa au hii serikali haswa sana sana ikija, ukimtaja Rais Ruto, alisema hawezi hata sign kitu chochote.
Naam.
Na kabla baba hajaaga,
Kwa hivyo unaona huo ni msimamo mkali, haufai kuwa katika chama.
kwa sababu kama kweli unapenda wananchi ambao unasema unawalinda, wana haki zao ambazo lazima tusukume wapate. Unakumbuka kabla baba hajakufa kuna ile NADCO report, 10 point agenda, na moja haswa ilikuwa kupigania haki ya walioajiriwa au wakaaga au nyumba zao zikabomolewa siku za maandamano.
Naam. Naam.
Sasa kama hawezi sign na yeye ndio spokesperson, hawa watu watalipwa vipi? Compensation watalipwa vipi?
Naam.
Hata kama tu utaki kabisa juu watu wamemchukia yule rais, lakini wale ambao walijeruhiwa, wengine wakaaga, wengine nyumba zikabomolewa, wengine wako displaced, hata hawana maboma.
Kwa hivyo
Sasa watu kama hawa tumeweka kipaumbele wasaidiwe. Na ukiona katika bunge tumetenga katika supplementary Tumeongezea rasilimali kidogo ili wale watu waweze kuwa compensated.
wasaidiwe.
Huwezi compensate kifo, huwezi compensate scars, huwezi compensate yule mtu ambaye amekuwa psychologically distracted kwa sababu hayuko katika mahali alikuwa displaced.
Kwa hivyo mnasema haya yote hamwezi tekeleza kwa sababu hataki kusaini hiyo mikataba na nini.
Na tunasema tu pole. Mwenyewe alisema hawezi chochote kuhusu Rais Ruto hawezi.
Haya.
Kwa hivyo kidogo tu, kidogo tu.
Swali ambalo linajiuliza Bi Catherine, naam. Naam.
Kabla baba hajaaga mambo kadhaa ilikuwa imezungumziwa na nimetaja tu moja. So akawa ni kama yeye ni kizuizi kiasi. Then hata kabla baba hajaaga, mikutano muhimu tukiita haji. Imagine kama mimi ni chairman for example, nisome minutes, nimalize, alafu nirudi sasa niendeleshe mkutano, Secretary General hayuko. So akiwa haji tena, ukikosa mara moja watu wataelewa. Lakini haji tu mfililizo mpaka the last meeting niliread frustration sasa kwa nyuso za watu.
Aha.
Sasa ikawa sasa tufanye vipi? Ndio marafiki kadhaa wakasema nasi tuna deputy wake, kuna naibu wake, kuna mdogo wake.
Hamkuwa na budi. Ambaye ni wewe.
Hata ukienda shuleni, tuseme shule ya msingi kule Ushago, usipopata headmaster utampata nani?
Deputy.
Deputy wake. So ndio wakasema hatuwezi okota tu mtu yoyote, tufuate katiba. Yule naibu wake ni Catherine. Tuko wawili, lakini yule mmoja mwenzangu Zani alipewa kushughulika na hii maneno ya NADCO report.
Kweli.
Kwa hivyo mimi pale ndio nikapigiwa kura.
Naam, nitarudi kwako, asante kwa kueleza namna gani ulipata hiyo nafasi, lakini kwa sababu tuko na Ann hapa. Ann, huu mchakato ambaye ameutaja umeleta mvurugano katika chama cha ODM, na wewe kama kiongozi, mbali na kwamba kiongozi wa kike, ni kiongozi ambaye ulishikilia kaunti moja kubwa ambayo ni ya umuhimu sana nyeti, kaunti ya Nairobi. Hili vurugu limeingia paka katika kaunti ya Nairobi. Kwanza watu wataka kujua wewe unalinda ground ama unalinda mwananchi? Manake Wakenya wamegawanyika pande mbili.
Asante sana Lofty. Kwanza nikwambie hivi, mimi siko ODM na niseme pia mimi silindi ground, silindi mwananchi.
Unalinda nini?
Mimi nalinda ile kitu ina manufaa mwananchi.
Ehe.
Anything that is of benefit to the citizen is what I'll guard.
Hivyo hivyo ndo akina Sifuna wanasema
Sifuna wana guard mwananchi, wengine wana guard.
ground.
Najua wametuma tumekuwa hata hatuelewi tuko wapi.
Ehe.
Lakini cha muhimu niseme hivi, as long as to support the government of the day na wasiharibu ama wainterfere na mambo ama maendeleo ile iko Nairobi.
Naam.
Yes.
Maendeleo ya Nairobi yasichafuliwe.
Yasichafuliwe.
Kwanza watu wanataka kujua, kabla tuingie tuangalie uongozi wa kike una changamoto zipi, umekuwa wapi kwa hii kipindi chote cha miaka minne mitano tangu kutoka ugavana wa Nairobi?
Swali mzuri hiyo, nikwambie mimi ni mwanabiashara, mimi ni mkulima mkuu. Niliondokea siasa kidogo kwenda kufanya strategy. Ndiposa tukija 2027 nijue nakuja na strategy gani, nakuja wapi, nakuja na kina nani. So bado niko siasa kidogo, lakini mengi ni biashara.
Mengi ni biashara.
Yes.
Lakini ukijitokeza kwa mfano kuingia kwenye mduara hivi ni kumaanisha tayari mikakati yako iko kamili, na hata najua kiongozi mwenzako wa kike Bi Catherine anataka kujua unataka nini mwaka 2027, manake kweli urongo ndo kupigie debe.
Ndio nimpigie debe pia.
Unatafuta, unarudi Nairobi kutafuta kiti cha ugavana ama unatafuta nini?
Nimefikiria sana kwa sababu kila siku napata simu.
Ehe.
Nimepata simu nyingi sana Nairobi. Wanasema mama, ulipokuwa mambo ilikuwa mzuri sana.
Ehe.
Nikienda kule nyumbani bara, pia wamama wananililia, njoo nyumbani, charity begins at home.
Ehe.
Kuja nyumbani pale Mara, kuja utusaidie. Sasa nipo bado ku make decision.
Nyumbani ni kaunti gani ama ni eneo gani bunge ambalo wanakuita?
Mimi ni mzaliwa wa Embu kwa sababu mamangu mzazi alikuwa anafanya kazi Embu. Nikaja nikaolewa Embu County.
Naam.
Babangu mzazi anatoka Tharaka Nithi, constituency inaitwa Mara, sublocation inaitwa Ganga. Pale ndio nyumbani kwetu.
Aha.
Na tukiangalia vizuri kweli, wale watu wanahitaji usaidizi, wananihitaji sana.
Wanakuhitaji. Unasema aliye pale anasuasua kwa sasa.
Aliyekuwa pale yupo, amefanya, Sisemi hajafanya, amefanya. Bahati mzuri anaondokea, anaenda ugavana. Sasa mimi nikaona pale charity begins at home. Ukianza na watu wako pale usafishe vizuri, kupanda pale inakuwa rahisi sana.
Kwa hivyo watu wa Nairobi wasikutarajie, wajue tu unarudi nyumbani, waache ngoma kati ya Babu Owino na Johnson Sakaja.
Hizo tunawaachia sasa watu wa Nairobi wang'ang'ane nazo, lakini wakitaka expertise
Yes. Utarudi kuleta utaalamu.
nitarudi ama niko kuwasaidia. Yes.
Bi Catherine, wengi wamekutaja kama ajenti ama wakala mvunja sheria na anayeongoza kutoheshimu mahakama.
Yes.
Hii leo mahakama ya kutatua mizozo ya vyama imetoa kauli kwamba inaendelea kushikilia kwamba Edwin Sifuna asiguswe na mtu hadi tarehe 12 Machi kesi isikilizwe koti milifu. Lakini wewe bado kwenye majukwaa hata hapa unajitaja kama kaimu katibu mkuu wa ODM. Huoni kwamba unavunja sheria na mahakama, kudharau mahakama?
Hakuna sheria nimevunja kwa sababu mambo ya mahakama inaheshimika. Nimesema kwamba mtu mmoja hawezi simamisha kazi ya chama. Kwa hivyo ile kazi ambayo ilikuwa imepangwa, program zote zitaendelea tukingoja hiyo iishe, lakini hatuwezi simamisha kazi zetu. Chama cha ODM kuanzia Januari mpaka Januari, kuna vile kalenda yetu iko na maneno ambayo yafaa tuendelee. Hata kwa nyumba yako tuseme kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali. Utasema huu mwiko umevunjika, wakiripea, wacha tununue mwingine, ifanye ikiendelea. Kwa hivyo mimi nikiwa deputy, mimi kazi yangu ni kustep in because hakuna kazi yenye sielewi.
Aha.
Naelewa kabisa. Na hii miaka 3.5 nilikuwa naibu wa Sifuna. Nilikuwa sing'ang'ani ama sipigani, nilikuwa namheshimu na bado namheshimu. So tutaheshimu tu.
Lakini unaona ni kipi mwafaka kinaweza kufanywa wakati mahakama imesema msiweke katibu mwingine na nyinyi muendelee na wewe? Ni kipi mwaka mnafaa kufanya ili msidharau mahakama?
Kitu muhimu ni kazi ya chama inaendelea ama haiendelei.
So inafaa kuendelea bila katibu mkuu basi.
Kuna vitu hata asipokuwa
Ama Sifuna arudi akalie kiti chake.
nani alimfukuza? Si mwenyewe ndiye hakujangi, hata tukimuita hakuji.
So Sasa hivi mtakuwa naye tarehe 27 Machi, mmemkaribisha.
Kila mtu hualikwa, kila mtu in fact kwa mikutano yote yeye hujua na anatuma apology. Yani samahani sitakuwa. Kwa hivyo inamaanisha anajua mkutano upo, lakini hatakuwa tu.
Aha. Tutakuja tupate pia maoni yako kuhusiana na hili. Umesema wewe ni mtaalamu. Mimi naona hapa ODM kunahitaji mtaalamu kama wewe.
Kabisa. Kabisa.
Utuambie kama anadharau mahakama kama ODM ama wako sawa kwamba shughuli zisisimame, au sio? Lakini ni katika muda mfupi, wewe zungumza nasi utuambie una maoni gani kuhusiana na nguvu za wanawake katika uongozi na siasa pale kwenye mtandao. Hashtag ni Mduara NTV. Nitakuwa nasoma jumbe zako muda si muda. Pia kuna nambari ya simu utawekewa, tukirudi tutachukua simu zako mubashara, uzungumze, waulize maswali, wako hapa viongozi wetu. Katika mdosoko mrefu, endelea kutazama NTV.
I will lead from the front in heeding the call of His Excellency the President to radically improve provision of services in the city. Ladies and gentlemen, my work is clearly cut out and will focus on building the visible achievements as seen in the last few months. This progress has given Nairobians hope that indeed we can reclaim our place as a clean, progressive, and fun green city in the sun.
Mwaka 2021 pale wakati ambapo ulikuwa unachukua hatamu za ugavana, sio? Kwa kile kipindi kimoja baada ya Sonko kufurushwa, au sio?
Yes, hapo sawa.
Ulifanya nini kikubwa ambacho sasa hata ukisema unarudi leo? Manake nimeona jumbe wanasema kama kweli anasema yeye ni expert arudi Nairobi apambane na Sakaja na Babu Owino. Wanasema wewe kusema unarudi nyumbani ni uoga. Ulifanya nini pale ambapo watoto ukirudi watakukubali tena wana Nairobi?
Asante sana kwa hilo swali, swali muhimu sana tena.
Naam.
Nikwambie kabla nikuwe gavana wa Nairobi, mimi nilifanya miaka 16 pale Kenya Ports Authority. Pale nilisimamia mambo ya kitu inaitwa quality control. Na kutoka hapo nilikuwa chief officer wa disaster management.
Na vile mnamjua Sonko, Sonko ni rafiki yangu mkubwa sana na ana hekima sana nitasema. Sonko alinipa wizara ya disaster management pale Nairobi County. Nikaweza kufanya disaster, nikafanya chief officer wa water, nikafanya chief officer wa agriculture. During that time mambo mingi ilikuwa inafanyika na nikaweza kujua shida ya mwana Nairobi iko wapi. Kama sasa kunanyesha, ni msimu wa mvua. Mimi nilikuwa na make sure tumeweka mikakati, tume clear culverts zote Nairobi, tukatengeneza barabara especially kule kwa slums, kule Kibra, Korogocho, tukawatengenezea barabara. Kukinyesha hakuna flooding. Number one, kwa sababu kwa mimi mwenyewe kibinafsi naweka maisha ya mwanadamu number one. So nili make sure their safety is number one. Number two, tukijua the first fire station that was done in Nairobi was in 1905. That was upper town, na ya pili iko industrial area. Kitu ile maono nilikuwa nayo ya Nairobi ni kila constituency ikuwe na fire station. Nikaweza kujenga zingine nne fire station Nairobi.
Hapo ni ukiwa afisa mkuu wa mazingira
Nikiwa chief officer, nikiwa chief officer
wa majanga.
na wa majanga. Nikaja nikamaliza nikiwa gavana. Nikaja nikaandika wafanyikazi, fire officers na watu wa disaster management, which we created a new department kwa sababu tuliona maisha ya watu hatutacheza nayo. Na nikaweka hiyo mikakati, nikaweka watu ambao they are qualified to handle those departments. Tukaweza, Mungu akaja, Sonko akaona huyu mama anatosha. Akaja akanominate mimi kama deputy governor. Mambo ikakuwa mingi kotini hapa na pale, lakini ikaja ikafika nikawa deputy governor. After being sworn in as a deputy governor, nikaja nikawa governor wa Nairobi.
Mambo yalikuwa mengi kweli.
Mwanamke wa kwanza kuwa governor wa Nairobi.
Lakini watu wanasema ulimsaliti Sonko, ulichukua kiti chake, ungekataa maana mlikuwa marafiki. Yeye ndo alikuinua kutoka chini kwa hizo ngazi ulizotaja.
Unajua kwa kazi hakuna kusaliti, hakuna urafiki.
Kazi ya siasa.
Kazi ikikuita imekuita. Pale hakuna sitafanya kwa sababu kazi imekuita. Yeye hakinipa hii kazi, alinipa roho safi na akani bless nayo. Na ndio nikakumbuka ya unaibu.
Ya unaibu, lakini si ya ugavana.
Unajua sasa ishakuwa ya unaibu, ya gavana lazima ingie. Hakuna shortcut pale. Mimi namshukuru sana Bwana Sonko nakwambia. Lakini hakuwa na wadui. Sonko rafiki yangu mkubwa sana mpaka wa leo.
Hadi wa leo. Hebu niulize hilo swali Bi Catherine. Wanawake mnatajwa kwamba mnatumika kuziba mapengo wakati kumechafuka. Bi Ann aliteuliwa kuchukua nafasi ya Sonko alipokuwa amefurushwa. Wewe pia umeteuliwa kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna wakati amefurushwa. Mbona iwe ionekane kama mnatumika wakati watu wamefurushwa ndo mjazwe pale?
Kuna yale mazoea ya kuchukua wanawake kuwa kama assistants, secretary, mdogo wake, bila kujua kwamba chochote kinaweza tokea na yule unayemchukua kama dhaifu apatikane ni yeye sasa kikatiba, sasa yeye ndio yule. Kwa hivyo anytime wakichukua mumama huwa kimeumana na mahali amewekwa, ikianguka isipotendeka vyema na ikue ilete profit, watasema ni kwa sababu ya uongozi wa mama. Nakumbuka hapo mwanzo kulikuwa kumoto, yani ni kubaya.
Naam.
Sasa mama anawekwa, ni kama unakuwa kama umestage managiwa, ndio kikiumana waseme, huwa tunasema wamama wawezi, mumejionea.
Na ni kama ndivyo inavyoonekana kwa sasa Bi Catherine.
Na ikifaulu utaona wale magwiji wa kiume kiasi wanasema ni kwa sababu tuliweka structures.
Naam. Aha.
Kwa hivyo mimi kama Catherine huwa sishtuki na moto na kama kimeumana vile kama saa hii sishtuki mimi hata kidogo.
We ni ngangari.
So unaona hata hapa nikiambiwa oh, mimi sitakani kuwa katibu, kwa roho yangu na kichwa mimi ni katibu na nilianza kazi. Lakini kikatiba nitaheshimu courts kiasi.
Naam.
Yes.
Utaiheshimu vipi hiyo kiasi yako?
Sinaheshimu nikingoja tarehe 27.
Waamue kabisa.
Meanwhile fanya kazi nikisaidia saidia chama.
Hii kiasi ndo nini? Hii heshima.
Yaani wajua, mara mingi sana kama Vile ulimuuliza ukasema alisaliti Sonko.
Alimsaliti Sonko. Oh, ulimsaliti Sifuna.
Mara mingi marafiki wengine walinielezea kama NEC itakupatia uwe katika kiatu cha Sifuna, usikubali uresign. Hapo utakuwa popular, watu watasema huku msaliti.
Hukumsaliti.
Kwa hivyo watakupatia, tunajua watakupatia, lakini nawe after kukupatia baada ya masaa machache na wewe uite media useme umejiuzulu.
Nimejiuzulu.
Nikasema hapana, mimi sifuati mtu, nafuata chama.
Utachukua wewe?
Unajua kama wewe ni mwanachama wa ukweli, bila huyo mtu, ama hata leo baba aliaga, husemi kwa sababu baba aliaga na mimi nimeenda. Utaangalia maadili ya chama, ujiangalie unatosha wapi, uzidi kukishikilia, uzidi kusukuma ile gurudumu, ukijua kuna pengo ndio, lakini hata wewe you are part of the solution. So mimi ni part of the solution katika hii mvurugu.
Aha. Huwezi toroka.
Sitoki hapo, nimekaa na makalio mbili yote.
Unakufa na chama. Hapo sasa. Shikilia hapo hapo. Bi Ann, ODM ikivurugika, Nairobi nayo inavurugika. Kwa sasa hivi tunavyozungumza leo kulikuwa na mkao, wananchi wameletwa sasa wafanye ile inaitwa ujumuishaji wa umma katika kuchukua maoni. Lakini hii ni baada ya kwamba tayari mkataba umetiwa saini kati ya Rais William Ruto, serikali kuu na serikali ya kaunti. Waswahili wakasema wananchi wamekumbushwa blanketi wakati kumekucha. Mambo yashafanyika. Unaona ilifanyika makosa kwamba Sakaja apeane hizi huduma muhimu kwa serikali kuu zisimamiwe, ndio baadaye wananchi watafutwe, kumaanisha kwamba Sakaja ameshindwa na kazi Nairobi.
Asante kwa hiyo swali, na ni vizuri umeuliza hiyo swali kwa sababu watu wasipoelewa sheria wanakuja na hizo mambo za mtu ameshindwa na kazi, transfer, functions zimekuwa transferred. Mimi nilikuwa pale saa zile functions zilikuwa transferred kwa NMS. But nimshukuru Rais Ruto kwa sababu alikaa akaangalia hii Nairobi, akaona inataka usaidizi na inakubalika katika constitution yetu ya Kenya, Article 6(2) of 2010. Vile rais amefanya, ameongeza pesa Nairobi ya development. Hiyo ndio kitu
Hizi pesa hazingeongezwa majukumu yakisalia kwa kaunti
sasa niseme hivi, there is no transfer of functions. What they have done, wameongeza pesa kwa certain departments kusaidia. Kama kuna health, kama environment, wameongeza pesa ndio wananchi wa Nairobi wapate zile services zinahitajika Nairobi.
na miundo misingi.
Na usisahau kitu moja, Nairobi, wakati Nairobi ilianza, rural urban immigration ilikuwa kidogo sana. Sasa imegrow with time. Buildings zinakuja every day. So much inahitajika kufanya. Na mimi niseme hivi, mimi naunga mkono vile Rais Ruto ameshikanisha, amesema asaidie Nairobi government county na national government.
Aendelee.
Wacha washikane mikono because at the end of the day ile kitu tunahitaji ni service delivery kwa mwananchi wa Nairobi.
Bi Catherine, unaunga mkono hili la huduma za jiji, maanake unaishi jijini sana pia wewe, shughuli zako ziko hapa, zipeleke kwa serikali kuu, kaunti imeshindwa.
Wajua, ukikuwa uko part of the solution, hauwezi katalia ukiona unahitaji usaidizi wakati wowote. Ukiwa a very good leader, ukiona unahitaji usaidizi, tafuta experts, tafuta other people waulize na nyinyi mnafanyaje, ama tushikane. It is teamwork. It's never ati mtu mmoja ndiye apate sifa. So kama wameshikana hivyo na watu wa Nairobi watapata hiyo service delivery, health, education, everything, njia za umuhimu, usafi katika, kwa sababu hili ni jiji kuu, usafi tuone kuna improvement, why not? Yeah.
Nadhani wengi watasema kwamba Bi Catherine atazungumza hivyo manake yeye na serikali kuu pia ni kitu na box ndani ya ODM pale ndani, kwa hivyo wanasema hawezi pinga hivyo, lakini ninataka tumalizie hili kwamba wanawake kwa muda mrefu sana wamechukuliwa kwamba hawezi pata vitu mpaka wapeane vitu vingine, na inasikitisha sana, inasikitisha sana kwamba hili lilitokea jana katika mkutano fulani wa ODM.
Shindwe.
Mwelekezi wangu, sijui kama kuna hizo picha za huyu bwana, tumuulize Bi Catherine pamoja na Bi Ann kama wana maoni gani. Kwanza kabisa labda nitakuuliza Bi Catherine, huyu makamu wa makamu ni nani?
Mara ya kwanza nimemuona Siaya na alikuwa kama comedian.
Na akicheza watu wanacheka, watu wanashangilia. So nikajua ni mtu wa kuchekesha watu. Mara ya pili nimemuona pale Kisumu na si MCA, si
Ndo yule bwana pale anawasalimia, kuchekesha watu.
anapenda ni kama mzaha mzaha sana, lakini nilipokuwa pale hii mzaha ilipita kiasi, ilipita mipaka kabisa kabisa, mpaka hata nilipochukua kipaza sauti nikasema nimemwogopa kuliko jinsi ninavyoogopa uji moto.
Mipaka. Kipaza sauti.
Kwa hivyo yule alipita fasihi tayari, nilikuwa nimemstopisha that kind of jokes.
Pengine mtu ambaye haelewi ni nini, hatuwezi kucheza alichokizungumza manake hakifai. Tarehe 25 Februari pale Kisumu katika mkutano wa wajumbe wa ODM, huyu jamaa ambaye anajulikana kama makamu wa makamu alisema jukwani, je, akasema ni vizuri kabisa kwamba hii kiti kimepewa mama. Sifuna akileta shida unampatia yeye tatatatata na wewe sasa ulikuwa sasa wengi watasikiza watajua baadaye kwenye mitandao na wengi wakashangaa, manake ulikuwa pale wewe, mwenyekiti Gladys Wanga wa ODM na wengine, nadhani mlicheka na kutabasamu, hamkumkemea moja kwa moja. Sasa wengi wanajiuliza, huu ndo mtindo katika siasa, wanawake lazima wafanye kitu fulani ndo wapate kitu fulani.
Hapana, hapana, hata mimi na Gladys tulisema he's crazy. Unajua, just between us because tulikuwa tumekaa karibu. This is crazy. Na unajua anafanya hivyo kabla mimi sijatoa speech. Mimi ndio nilikuwa next.
Okay.
So somehow I had to focus, ignore that first so that ni deliver message.
So ilikuudhi ile.
Then yeah, unajua mtu hufunzwa uovu. Tuseme ukweli, tamaduni zetu ni mbaya. Na kama mtu alikuzwa akijua kwamba mwanamke ni kama tu object, ni kama mtu wa kutumika tu, atafikiria ni vile. Lakini mtu kama mimi nimefika mahali nimefika bila kutumia hiyo mbinu alikuwa anataja.
Hapo sasa
Yani nimeolewa, ninaheshimu bwana yangu, niko na watoto watatu, nikimaliza event mimi uhepa.
kwenda nyumbani,
Hata mtu ajui Msa alikuwa hapa, utawahi nipata hata nikikunywa, hata sikunywi pombe, siendi disco, sasa ni hard. So watu assume kwamba ndio mwanamke afike mahali amefika, lazima hiyo ndio maybe strategy.
njia ya pekee.
Lakini alipata anaambia the wrong person, na ni wrong na ni mbaya na asiwahi rudia.
Unasema ulimwambia pale pale asiwahi rudia, amekemewa huyu bwana. Kauli yako kuhusiana na hili ambalo lilitokea jana na kila mtu ameliona sasa linatamba mitandaoni.
Mimi binafsi ningesema hivi. Hata mimi nilipofua deputy kabla Sonko ni nominate, wengi walisema hao, huyu ni mwanamke, huyu ni girlfriend ya Sonko, huyu ni nani? Mbona hawataki kuuliza huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ameenda shule, hajaenda shule? Nataka nikwambie Lofty, mimi nimefanya kitu inaitwa criminology. One of first women kufanya kitu inaitwa forensic science kwa hii Republic ya Kenya. Nimefanya kitu inaitwa disaster management, wengi hawajafanya. I'm currently pursuing leadership and governance. Kabla ya wanaume waje kutuona kama wanawake, ulize huyu mwanamke ni nani? Na ni wakati wanawake wanafaa waheshimike kwa hii Kenya. Na mimi nasema hivi, inakuwa saa zingine uchungu sana. But kuwa mwanamke focused. I've seen leaders even in Nairobi County Assembly, kazi yao ni kutukana wanawake, hawana kazi ingine. Sasa sisi wanawake, nataka niambie wanawake leo, nataka tusimame kidete. Whatever you want to do, ile kitu unahitaji, ile kitu unataka kufanya, endea.
Endea.
Hiyo mambo ya kuambiwa wewe ni mwanamke, sawa, wewe ni mwanamke, wewe ni binadamu, tafuta unachotaka.
Au. Naambiwa kuna simu labda inawahusu nyote. Kuna bwana anaitwa Evans kutoka Busia, Vihiga. Evans, hujambo? Sema nasi swali lako, maoni yako.
Habari yako kwanza. Nimeshukuru sana Lofty.
Karibu.
Kazi yako ni nzuri kwanza.
Asante sana.
La pili, napongeza Mama Catherine Omanyo kwa kazi nzuri ameamua kufanyia kwa niaba ya baba.
Aha.
Asante.
Mimi ni mwakilishaji wa Baba Raila Amolo Odinga sehemu za Vihiga, na Catherine, wakati Sifuna aliamua kwenda njia ambayo chama haipendi, nashukuru kwa kazi nzuri uliamua kuchukua nafasi, kupewa nafasi na ufanyie watu wa ODM vizuri.
Ehe. Aha.
Kwanza sura yako imeonekana umeanza kuchapa kazi.
Sura yako ni ya kazi, si ya kucheza.
Ehe.
Na pili, wamama waheshimike katika nchi ya Kenya, kwa sababu wamama wameonyesha mfano mzuri kama huyu Gladys Wanga amesimama na baba Raila Amolo Odinga kuanzia mwanzo.
Asante, asante kaka.
Mama kutoka Mombasa, Mishi Mboko, wamesimama na baba. Kwa hivyo hawa wamama wapewe nafasi ya kufanyia Wakenya kazi na waendelee. Sifuna aamue njia yake aende, awachie ODM nafasi, na Mungu awabariki sana.
Achia kina mama wafanye kazi, ndivyo unavyosema. Asante sana Evans, kauli yako imefika. Naona jumbe nyingi hapa, tukimalizia tuko na dakika 2, kwa hivyo tengenezeni kauli za mwisho. Lea Bowen anasema acha nibakie kusoma ko. Aha. Huyu ni Ekirapa Cyrus anasema mwambie Mheshimiwa Catherine aseme constitutionalism. Utamjibu?
Yeah, constitutionalism.
Hebu usema. Au sio? Kauli ya mwisho sekunde 30.
Asante sana kwa kuwa nami hapa leo. Niseme hivi na niambie wamama wenzangu, tusimame elective positions kwa hii Kenya. Mahali tunaenda sasa, na nikiona nguvu ambayo Mungu ametupa kama wamama, maybe pale mbele tutakuwa na kipaumbele kama wamama. Na the group I'm seeing the breed of women we have sahi, tutatoa pengine hata rais na deputy rais in the Republic of Kenya.
Rais mwanamke Sadakta.
Na ya mwisho niseme hivi, mimi naomba watu waachane na kiti ya Mount Kenya. Mount Kenya deputy president ako imara na ako sawa, tusibishanie hiyo, hiyo ni yetu na tutaki kelele ingine.
Lakini Oburu Oginga anakitaka pia.
Akikitaka tutakuwa kuende wakae ingine, kwa sababu kama vile Rais Ruto alikubaliana na Uhuru waende 10 safi, wakaenda 10 safi.
Naam.
Tunampa Ruto yake 10 safi na yeye pia atupatie yetu 10 safi. Asante.
Aya, sekunde 15 tukimalizia.
Ningehimiza especially wa vijana wale wadogo, wanawake wasiogope kuingia katika siasa, kwa sababu pale ni mahali ambapo wanaweza tetea hata wamama wengine wengi, lakini najua sana sana kuna violence. It's not easy. Utaitwa malaya hata kama hujawahi lala na mtu ndio ukafika pale, matusi watapakwa matope. Lakini naimiza this time wamama wajitokeze from MCA to president, wote tujaribu tu.
Sadakta. Haya, wanasema kila mtu anahitaji power, hatuwezi kuishi bila power. Akina mama pia wanahitaji power. Ehe. Mimi naitwa Lofty Matambo, asanteni sana. Tumekuwa na Catherine Omanyo ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Busia, na vile vile amesema mimi ndo kaimu katibu mpaka watakaposema mwezi Machi tarehe 12 mahakama.
Busia. Kaimu.
Asante sana Bi Anne Kananu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, anasema bado yuko kinyang'anyironi, hajaamua ni wapi Nairobi ataiweza, atatuambia kama ni Sakaja Babu ama ni Sifuna Jalango atakapokuja tena. Haya, tuachie hapo kwa sasa jamani, endelea kutazama NTV, umekuwa mduara. Asante.